Lakini wakamsukuma wakamsukuma mpaka mwisho Usama akakubali, akaenda kwa Mtume sallam. Lakini alipofika akaanza kujishauri, itakuwaje sasa, nitamkabili vipi Mtume? Akashindwa uswahaba. Lakini mwisho ikabidi sasa atoke na maneno, akasema, Mtume, ni kweli huyu mwanamke ameiba na anapaswa kukatwa mkono, lakini hikma nzuri ni kwamba huyu mwanamke ni katika kabila tukufu, katika makabila ambayo kwamba ni royal family na ni binti mzuri. Mtume, mimi naona ungemsamehe ukamwacha. Kama tulivyo leo hii katika ulimwengu wetu huu ulivyojaa ufisadi, yule mwenye kuiba kuku ndiye anayefungwa maisha jela, lakini yule mwenye kuiba mamilioni ya pesa hata haona shughuli naye, huyu hana ushahidi wa kutosha, hana ushahidi kabisa. Sasa yule ambaye kwamba kashikwa na kuku ama kashikwa na kijiko tu, imekuwa yeye ni mtuhumiwa mkubwa na ushahidi upo, na ushahidi ule chukuliwa, atafungwa, atapewa adhabu, atapewa faini kubwa. Lakini huyu aliyoiba mamilioni ya pesa anaachwa, anaangaliwa, na kunapatikana watetezi wanaomtetea, na ndio haya sasa. Mtume sallam hili jambo limkasirisha sana, akakasirika sana, akamwambia ya Usama, atashfa fi hadi min hududillah, ewe Usama, wewe unakuja kuomba msamaha ili uzuie mipaka ya Mwenyezi Mungu katika kufanya kazi. Hili jambo limkasirisha sana Mtume sallam. Sasa mtu anapaswa kukasirika, lakini kukasirika huku si kukasirika kwa ajili ya mambo ya kidunia, si kwa ajili ya kukasirika kwa mambo ya kipuzipuzi. Na hili tuko nalo ushahidi. Wakati mmoja alikuja bedui. Bedui ni wale watu wa badia, watu wa mashambani. Akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amepata ngawira, akija akifika akamshika Mtume ukosi, kwa lugha ya mtaani ni matai, akamshika matai Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba wanatizama, ameshikwa matai kweli kweli. Swahaba yule anaeleza, anasema kuwa mpaka nikaangalia baina ya bega lake na shingo, amemkaba Mtume kweli kweli. Kisha Bedui anasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, aatini, nipatie katika mali ambayo kwamba amekupa Mwenyezi Mungu, nipatie mali aliyokupa Mwenyezi Mungu, hisi yako. Sasa angalia, mimi na wewe leo tungefanyaje? Sisi, mimi na wewe ndio watu ambao kwamba ile mali tunaimiliki, iko mikononi mwetu, lakini atoke mtu from nowhere aje akushike matai akwambia utanipatia mali hisi yako, na yeye hakuwa unakuwa ukwenda kupigana kuitafuta, hakuwa, lakini akwambia nipatie hii mali si yako. Basi Mtume sana alicheka, akacheka, kisha akamwambia maswahaba, mpatieni huyu, tatizo lake ni mali, mpatieni. Akapewa kifungu yule bwana, akapewa akaondoka. Sasa hili ni jambo ambalo kwamba sisi tunajifunza kwa Bwana Mtume Muhammad sallam. Bwana Mtume Muhammad sallam hakuwa ni mtu wa kuendekeza hasira kwa ajili ya mambo ya kidunia kama vile sisi tulivyo. Sasa hujaambiwa usikasirike, ukasirike kwa sababu hakuna anayeweza kuzuia hasira, lakini hasira isikupelekee wewe ikawa utafanya mambo ambayo kwamba sio, ikakuletea mabalaa. Hasira inaweza kukufanya ukajuta maisha yako. Hasira inaweza kukufanya ukafanya jambo kubwa sana hata kwa watu wako.
Alibarikiwa kupata gari, akanunua gari jipya. Gari jipya hili ikiwa mwenyewe amekuja nalo nyumbani akaweka. Alipoweka, mtoto wake akatoka nje akaona baba amenunua gari jipya. Huyu mtoto akafurahi sana. Sasa baba ameenda ndani, mtoto yuko nje. Basi yule mtoto akachukua mawe akaanza kuchora ile gari. Baba akitoka nje anaona mtoto anachora kwa mawe gari. Huyu baba akakasirika sana, kasirika sana, sema kuwa nani wewe unaharibu gari langu? Hivi vidole vyako ndivyo vilivyokufanya uharibu gari langu. Basi yule baba akachukua yale mawe akamponda nayo mtoto wake. Ni kiswa wakia kabisa. Akamponda mtoto wake kwa mawe. Mtoto akalia lia na maumivu na nini. Basi baba huna makofi juu anampiga, hakujali. Ilipofika usiku, mtoto analia kwa maumivu. Basi akienda akimwangalia, anaona vidole vile vishabadilika rangi sasa. Basi akamchukua akampeleka hospitali. Alipofika hospitali, madaktari wakaenda wakamwangalia mtoto, akasema vidole havifai tena, lazima vikatwe. Mtoto huyu vidole vikakatwa. Hii ikawa ni uchungu kwanza, kwa sababu mtoto wake vidole vimekatwa. Lakini alipata uchungu zaidi baada ya kuwa asubuhi anapeleka gari garage iende kapigwe rangi. Akifika anakuta pale mahali kumekwaruzwa, kumeandikwa congratulations father. Yaani mtoto anampongeza, anamwambia hongera babangu kwa kununua gari jipya. Hebu niambieni, ni majuto kiasi gani? Ni hasara kiasi gani? Mtoto vidole vimekatwa kwa ajili ya hasira za muda mchache ambazo kwamba lao ungetathmini ukajizuia, basi mambo yangekuwa mazuri. Mtoto yule ikawa ni mwenye kukatwa mkono. Waislamu watukufu, hasira ni hasara, na ndivyo Waswahili wanavyosema. Na hasira ziko na njia yake ya kuweza kudhibiti. Usikuwe ni mwenye kuwa ukashikwa na hasira ikakupelekea mpaka ikawa wewe ni mtu ambaye kwamba unaweza kulani ukatoka na maneno mabaya. Zuia hasira zako, zuia hasira zako, na tutakuja kuelezea mbele ya khutba vipi utajizuia na hasira, na ukijizuia na hasira natija ni ipi? Hasira ndugu zanguni ni hasara kubwa sana. Unapokuwa na hasira lazima ujue namna ya kucontrol. Kwa sababu gani? Hasira, wakati ambapo kwamba unakuwa na hasira, basi wewe uko katika mikono ya Iblisi. Wewe ni kama mpira, uko katika mikono ya Iblisi, anakuzungusha hivi akikupeleka hivi vile anavyotaka yeye. Sasa na ndio pale unaweza kufanya jambo kubwa. Wakati mmoja walikuja maswahaba wawili, ameletwa swahaba amemshika swahaba mwenzake, kamleta mpaka kwa Mtume sallam, akasema huyu amemuua ndugu yangu, amemuua ndugu yangu. Mtume sallam akasema muachie. Akamwambia, vipi umemuua? Umemuua vipi? Hebu tuambie chanzo ni nini cha kuweza kumuua? Asema tulikuwa shambani tunafyeka manyasi ya kuweza kuwapatia mifugo, lakini wakati ambao kwamba tunafyeka, mwenzangu yule akanigonga. Alipokuwa amenigonga mimi nilipomgonga yeye akanitukana, kwa sababu wakati mimi nimemgonga yeye alinipiga, kisha alafu yeye akawa mwenye kunitukana. Sasa aliponitukana mimi hasira zikanipanda na mimi nikampiga na kile kifaa.
Hatimaye huyu mwenzangu akaanguka na ikawa ndio safari. Alijaribu kujitetea, lakini utetezi haufui dafu mbele ya haki ambayo kwamba iko. Swahaba huyu hatimaye pia yeye ikawa ni mwenye kuuliwa, ni kwa sababu ya kuwa aliendekeza hasira. Hasira aliiweka mbele ikampelekea yeye kuweza kupata maafa makubwa. Hasira, ndugu zanguni, ni jambo ambalo kwamba lazima watu waweze kujiepusha nalo, waweze kulidhibiti. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote ambaye kwamba atakuwa na hasira, basi huyu aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu hasira ni miongoni mwa nyendo za Iblisi, ni khutuwati shaitani. Kwa sababu wakati ambao kwamba yuko na hasira, pale Iblisi huwa anafanya mambo yake makubwa sana, na ndio maana utakuta nyumba nyingi zinavunjika, watoto wanapata shida, inakuwa ni balaa, ni kwa sababu ya hasira. Sasa wewe ukiwa uko na hasira ama ukajua kwamba wewe utapatikana jambo ambalo kwamba litakupelekea kuwa na hasira, lazima utafute njia ya kuweza kujiepusha nalo, ni lazima, kwa sababu hasira ile itaweza kukuletea wewe hasara. Waislamu watukufu, wakati mmoja.